Akizungumza na wanahabari ofisini kwake kuelezea utekelezaji wa mpango huo, Ummy Mwalimu amesema katika kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia zimetengwa jumla ya shilingi bilioni 135 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 10,806 kwa ajili ya shule za msingi.
Kwa hiyo mwaka huu tunaenda kujenga vyumba vya madarasa 10,806, na kati ya hivi tumepewa kwenye ongezeko la ile kodi ya mitandao ya simu bilioni 125 nje ya bajeti ambayo ofisi ya Rais TAMISEMI tuliipitisha bungeni baada ya ubunifu wa waziri wa fedha na timu yake chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kuanzisha chanzo kipya cha kodi ambacho ni ile kodi ya mitandao ya simu. Kwa hiyo tumepata bilioni 125. Kwenye hii bilioni 125 tunaenda kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 10,000. Kati ya hivi vyumba 10,000, vyumba 7,499 tunavipeleka kwa shule za msingi.
Aidha, Ummy Mwalimu akizungumzia siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan kwenye miundombinu ya barabara amesema.
Tumeweza kutumia bilioni 37.6 kupitia TARURA kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kawaida ya barabara kilomita 3357, kurekebisha sehemu korofi kilomita 1411, pamoja na kufanya matengenezo ya mara kwa mara ya barabara kilomita 1033. Sasa niseme tu kwa ufupi, TAMISEMI inajumuisha ngazi mbalimbali za kiutawala kuanzia makao makuu, mikoa, wilaya, halmashauri hadi ngazi ya mitaa na vitongoji.
Nikiripoti kutoka Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.